Kutokwa na harufu mbaya ukeni ni changamoto kama zilivyo changamoto nyingine za kiafya, na tatizo hili limekuwa likiwakumba watu wengi sana. Hata hivyo, baadhi ya wanawake wamekuwa wakilichukulia tatizo hili kawaida, yani hawatafuti suluhisho ya tatizo hili hadi pale wanapopata athari kubwa zaidi. Kwa mfano, mtu anaanza kutafuta matibabu pindi anapopata fungus, UTI sugu ama chronic PID, ambayo haya ni matokeo ya mbeleni sana ambayo mtu hapaswi kufikia huko, kwa sababu itakukosi gharama na muda mrefu sana kuweza kutatua changamoto hilo hadi uwe sawa. Sasa leo nitashare na wewe ni namna gani unaweza kuepuka kutokwa na harufu mbaya ukeni. Njia ya kwanza, epuka matumizi holela ya antibiotics. Njia ya pili, vaa nguo za ndani za pamba ambazo hizi zitasaidia hewa kupita kwa urahisi. Lakini njia ya tatu, epuka kutumia vitu ambavyo sio rasmi kujisafishia maeneo yako ya uke. Kwa mfano, epuka kutumia sabuni, epuka kutumia maji ya moto, lakini pia na kemikali nyingine. Hizi kitaalam tunaita douching. Kumbuka, matumizi ya vitu hivi yataenda kuwaua normal flora ambao hawa ni bakteria walinzi katika uke, na pindi watapokufa hawa itakuwa ni rahisi kwa bakteria wabaya kupita, hali itakayo kusababisha kutokwa na uchafu na harufu mbaya ukeni. Sasa basi, kama unatokwa na harufu mbaya ukeni, wasiliana nasi kupitia namba zilizopo katika bio, nasi tutakusaidia kutatua changamoto yako popote ulipo, aidha uwe ndani ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania.